Actually mimi ni kwa majina naitwa Bob Wangwe, ni kaimu mkurugenzi wa Jukwaa la Katiba la Tanzania, lakini vile vile ni mwanaharakati. Na hivi karibuni tumefungua kesi. Tulifungua mwaka jana mwanzoni kupinga wakurugenzi ambao ni wasimamizi wa uchaguzi kutokuwa katika nafasi hiyo, kwa sababu kikatiba maafisa wa tume ndio wana wajibu wa kusimamia uchaguzi, na maafisa wa tume kwa mujibu wa katiba wameambiwa kwamba wasijihusishe na vyama vya siasa. Sasa wakurugenzi wengi tumeona kwamba ni makada wa vyama vya siasa, kitu ambacho kwa kweli kwa nchi ambayo inahitaji kuwa na uchaguzi ambao ni huru na wa haki haitakiwi kuendelea kuwa na hali hiyo. Kwa hiyo tukaona nini ambacho tunatakiwa kukifanya ili tuwe na uchaguzi ambao ni huru na wa haki. Tukaona kwamba lazima tupinge sheria inayotoa mamlaka ya wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Na sheria hiyo ni sheria ya taifa ya uchaguzi ambayo inataka hawa watu wawe ndio wasimamizi wa uchaguzi. Sasa kwa kawaida unapopinga sheria kisheria, maana yake ni kwamba hilo linakuwa ni shauri la kikatiba. Kwa hiyo nikafungua shauri hilo la kikatiba. Nilikuwa na wakili Fatma Karume, lakini kwa bahati mbaya likapigwa chini. Wakaweka mapingamizi na mahakama ikaamua kwamba kutupilia mbali hiyo kesi. Kwa hiyo swala lililokuwepo, kwa sababu tuna lengo la kuweka mazingira ya kidemokrasia katika nchi hii, hatukufa moyo. Kwa hiyo tukarudi tena mahakamani kwa kufungua hiyo kesi mwezi wa 10. Na tulivyorudi tena upande wa serikali wakaweka mapingamizi mengine. Baada ya mapingamizi hayo, lakini zaidi walisema kwamba kesi hiyo haina maana yoyote, kwa hiyo itupiliwe mbali. Lakini wakadai vile vile kwamba inatakiwa tufate zile remedies, tufate hatua za awali. Kwa mfano malalamiko, tunaweza tukalalamika kwa tume ya uchaguzi, kitu ambacho kwa kweli hatukukubaliana nacho. Na kwa sababu tulisema kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 107 imetoa mamlaka kwa mahakama kutoa haki. Kwa hiyo sisi tulienda mahakamani kwa lengo la kupata haki hiyo. Na mahakama kwa kweli imekubaliana na sisi na imeamua kutupilia mbali shauri hilo, mapingamizi hayo ambayo yaliwekwa na upande wa serikali, mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa kawaida mapingamizi yanavyopigwa chini, hatua ya mapingamizi ikishapita, hasa kama mapingamizi ya mleta maombi, mapingamizi ambayo yamewekwa kwa mleta maombi yametupiliwa mbali, kesi inaingia, tunaingia sasa kwenye kusikiliza kesi ya msingi, ambapo kwa leo tumepanga kwamba kufikia tarehe 20 tuwe tumesha file hoja zetu za kisheria, ni kwa nini tunaona kwamba wakurugenzi hawatakiwi kuwa sehemu ya usimamizi wa uchaguzi, na tarehe 27 wao watajibu yale kulingana na hoja zetu. Alafu kesi itatajwa tarehe 7 mwezi wa 3 mbele ya ambaye alikuwa anasikiliza haya mapingamizi ni Jaji Ngwala. Kwa hiyo tunategemea kwamba katika kutajwa tarehe 7 itakuwa inasikilizwa, tutajua ni majaji wapi. Lakini kwa kawaida kwenye kesi ya msingi, kwa sababu ni kesi ya katiba, tunatarajia kuwa na majaji watatu.